Letu
Kristo.
wapendwa katika Kristo, leo ni sikukuu ya familia takatifu. Sikukuu ya familia takatifu. Na hapo tunapewa picha ya Yusufu, Maria na mtoto Yesu. Sio sikukuu ya familia takataka, lakini takatifu. Tunaposema familia takataka, utanielewa kwa namna hii. Baba moja mchawi alimuoa mke mwizi, wakazaa binti malaya. Hivi huyo mjukuu wa hao watu hatujui kwamba atakuwa na picha gani. Hata ungefika nyumbani kwao unapisha hodi, hautampata. Ye mchawi ameenda na wangawanga, na ye mama anakera kwa kuibaiba, binti naye atafuta soko. Ndio nikasema kwamba sio sikukuu ya familia takataka. Tunaposema familia takatifu, turejee kwa mpango wa Mungu alioanzisha familia wakati aliamua Adamu awepo na Eva awepo. Hiyo ni picha, kwa sababu huyo Adamu ameumbwa kwa sura ya Mungu na mke ambaye amepatikana kupitia mfupa wa mumewe, wote ni sura ya Mungu. Naye Mungu sio Mungu wa takataka, ni Mungu aliye mtakatifu, sio mtakafujo. Sasa dunia ya leo tunaposema baba, mama na watoto, sisi wenyewe tunafahamu tulitoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Inawezekana baba na mama tayari wamejipoteza, watoto ndio sisemi. Hizi familia takatifu zinakuwa familia vitakuwa vikuu, inakuwa familia vishambuke. Hali kama hizi hazijenge sura aiza mpango wa Mungu, kwa sababu tunapotea kabisa. Na ndiyo maana walio wengi, matamshi ya wazazi walio wengi, na waambieni, inakuwa laana kwa watoto, kwa sababu watoto wenyewe hawashikiki, kila mtu ni kivyake.
Umoja haupo, hasa wamama wajane ambao wameachwa na watoto wanasumbuliwa sana. Stress ni hapa na pale, matansio ni hapa na pale, kama sio ya kushuka ni ya kupanda, na wengine tayari wameaga dunia kwa ajili ya kinyongo cha watoto wao. Anakumbuka jinsi ameachwa na baba, ye peke anakuza mtoto, aisha kuwa mtu mzima, hamjali hata ushauri mtoto Jameni, wengine wanatoa machozi, wanalia. Unakuta baadhi ya watoto, kumbe wengine ni wayatima wa baba na mama kingali wanaishi. Kumbe nikakumbuka jinsi watu husema kwamba kuna wajane wenye kukobolewa na wasiokobolewa, kumbe kuna pia watoto yatima wenye kukobolewa na wasiokobolewa. Mtoto anaona kwamba sina maana ya kuzaliwa na hawa watu, na mama wao anasema sina maana ya kuzaa hawa watoto. Hapo sasa unakuta vifo vya hapa na pale, wenye kujitungika wanajinyonga. Amefia nini? Maelezo inayotolewa hautaelewa, hiki tu, hiki tu. Jameni, moyo wa mwanadamu unajaa mambo mengi sana. Lakini sasa kwa sababu utoto ukuanza leo, ubaba na umama vile vile tangu zamani ulikuwepo, na kuna wale ambao wamegundua kitu kimoja, wakatoa ushauri kama huu tuliusikia katika somo la kwanza. Wamesema hivi, mtoto anayemheshimu baba yake, amri ya nne hii, huyu kwanza kabisa dhambi zake zinapata malipizi, yaani hata Mungu hahesabie ule upendo wa baba tu, dhambi zako kabisa zinafutika. Huyo mtoto anayeheshimu baba atasherekea mwenyewe watoto wake atakawazaa, atakuwa na furaha kwa sababu amevikwa baraka za mzazi wake. Huyu mtoto anayemheshimu baba yake, hata dua zake kwa Mungu akiomba, e Mungu, nataka hiki na hiki, moja kwa moja dua inasikilizwa. Sababu gani nipoteze zawadi kama hii? Wakaendelea, mtoto anayemtukuza mamaye, anamtukuza huyu, anajichungia hazina asisi, hazina yenye kudumu. Na ukimtukuza baba yako, siku za kuishi zinaongezeka. Sasa hao walozi, kwa sababu kambini kijana akifa watu tunapanda sana, awe kijana binti, Watu ni vurugu sana. Amerogwa, amerogwa, amerogwa. Je, haya maneno ukiyafuatilia vizuri, hamuoni kwamba wengine wanajiroga wenyewe? Hali hiyo unayo ubabe mbele ya wazazi. Je, bona ne zako unazohesabia 2025 unaongezeka unapunguza? Nani amekuroga? Tunajiroga wenyewe. Mara ngapi vijana kati yetu tunatembeleana, lakini wewe kwenu haupendi marafiki yako afike nyumbani kwenu, kwa sababu akifika watakiona kile kimama yako ambacho kina mapengo, kina macho mekundu, kinatembelea fimbo miguu mitatu. Msifike kwetu. Kwanza kwetu kuna shida kidogo, tutaenda kula lakini kwetu usifike. Lakini unakataa rafiki zako wasifike kwenu kwa sababu wasione hali halisi ya baba na mama alivyo. Huruma sana. Vijana, watoto, huruma sana. Unamdharau mtu aliyekuchunga miezi 9 tumboni, anakulea, anakuvika, anakutunza. Leo unakuwa bwana, unakuwa patron, unakuwa nani, majina yote ya sifa, lakini yule anakuwa ni takataka kwako. Haumjali hata siku moja. Analia, anatoa machozi ambayo huwezi kuyasoma kwenye machavu yake, lakini ndani ya roho yake anatiririka. Unafanya nini? Kristo. Kijana mmoja wa hali kama hizo za kukosha kwepesha wenzake wasifike kwao, alikuwa amebaki na mama yake tu, baba tayari amefariki. Na huyo mama, wakati kwa mama alipolewa na baba yake, alikuwa anaitwa Nyota. Unaweza sisi ukisikia mtu kabisa ana jina la Nyota, mwangaza, hapana majina ya kupiana. Amezaliwa kabisa, sema nani yule jina lake ni Nyota. Hakuna wa nyota weusi. Hapana. Hakuna wa mwangaza weusi. Hapana. Yaani shakuwa pirate wewe. Umepeana jina la watu wengine. Lakini mtu akiitwa fulani jina lake ule binti ni Nyota, ni mwangaza. Na ni mwangaza kweli kipusa. Ukimwona hapa baba kweli alifika kabisa. Hakuwa na deni yoyote ile. Lakini mama yule wakati mmoja alipata shida kwa ajili ya huduma mtoto wake. Kwenye alikuwa anajitembeza tembeza, anaacha na mlaza mtoto wake sehemu. Bahati mbaya basi moto kaunguza sehemu mtoto alipokuwa. Mama alikimbia kwa kuweza kweli kunusuru maisha ya mtoto wake. Kijana naye pia Nyota alikuwa anazaa pia kijana Nyota ngeli ngeli. Lakini mama amejikaza, ameingia kwenye moto, nywele zote zikaenda, sura ikaharibika, lakini akamkumbatia mwanaye ili awezi kupona. Na waliishi Mtoto akawa mtu mzima, boss yule akaanza ye shughuli zake za kukwepa kwepa wenzake wasifahamu kama yule ndio mama yao. Basi siku moja yule mama alitambua, amejifunza mengi sana, akasema kwamba mimi nikikasirika itakuwa ni balaa, lakini amenyenyekea. Basi siku moja akagundua picha ya ujana wake, akamwita mtoto wake, njoo. Mtoto akaenda, baki hapo nyuma. Mwanangu, habari gani? Ah, si vizuri tu. Ah, vizuri tu wewe. Sawa. Unatembea tembea lakini hapa ukae sababu gani? Hakuna shida, lakini mama amejua. Kamwambia, unaweza kutambua hii picha, unaweza kufahamu kama ni ya mtu gani? Mtoto hana jibu, kwa sababu alimuona mama mtu ambaye uso wote sio uso tena. Sema sijui. Haujui mwanangu, nakwambia kitu kimoja. Ulipokuwa mtoto ulitokea tukio mbaya. Hii picha hii ndio ni mama yako, na ukibisha beba watu wengine watakuelezea. Lakini hii hali ninayo kwa leo imesababishwa na wewe. Nimeona nikunusuru wewe upone, nikabadilika sura. Leo unaanza kuniona kwa mimi sifai. Mama akalia, mtoto akalia. Kristo, uone kitu kama hicho. Ndio maana kwenye somo la pili wanaendelea wanatuelezea, jameni, fasi ya mama, fasi ya baba. Hata somo la kwanza liliendelea linaonyesha pia kusema kwamba angalizo, kama baba mama yako washakuwa wazee hawajiwezi tena, tuwasogelee, tusiwahuzunishe. Huyo ndio baba yako, huyo ndio mama yako. Awe mfupi, awe mwembamba, awe mweusi, awe mbavu moja, hao ndio wazazi wako, wamekuzaa. Sherti tuwatukuze, tuwaheshimu, tuwapende. Na somo limeendelea ni la pili kusema kwamba sehemu ya mama, sehemu ya baba. Wapendwa, enyi wanawake, mama zetu, muwatii waume wenu. Enyi wa mama, muwatii waume wenu. Ulimpenda ni yule yule, hali zake ni zile zile. Umtii ni mume wako, kwa sababu kitu utii kwa mwanaume tunakipenda sana. Mwanaume anapembelezwa, yaani msituone masuruali hivi tunayavaa, lakini sisi ni watoto wenu kabisa, watoto wenu. Kuna mara nilikuwa nikitania mke wangu namwambia, jameni, hawa watoto wako tulizaa nao, mtoto wako wa kwanza ni nani? Ni mie Shon. Ukiona kitu useme kwamba Shon atakula nini, ndio baadaye useme watu wengine watakula nini. Anaona nishangaa, lakini namwambia bwana, mimi ni mtoto wako wa kwanza, nibembeleze, nilee, ndio mimi huyu Shon.
Angalia, unapotii mume wako, hata watoto wanasoma kitu ambacho watabeba kule ambako wataolewa. Lakini maneno unayotolea mume wako mbele ya watoto na hasa mbele ya wageni, hapo ndio kwenye tunakuwa vichaa. Marafiki wanafika, ndio anasema leo nitamuonyesha ile kiburi yake, sasa bataisoma waone kama anakuwa namna gani kweli, namna gani kabisa, au abure tu eh? Na vile Mungu ametuumba kabisa na kidole gumba ya namna hivi, na hii begi inacheza, na macho anacheza, na midomo inacheza, na macho anacheza. Nakwambia safari ya mwendo unaharibu nyumba yako. Tuwatii hata kama ni kaboza, mtii. Hata kama kwenu wana mali nyingi sana, usifanye yeye sasa au takataka mbele ya watoto na mbele yako. Mtii. Nasi wanaume tuwapende wake zetu siku zote, tuwapende. Tuwapende kwa sababu tukiwapenda tuwatimize ile amri, penda mwenzako kama hujipenda mwenyewe. Itakuwaje mke wako ni mke wako, nyama ya nyama zako, mfupa mifupa yako, inakuwa kila siku ndio ngoma. Ngoma makofi, ngoma mateke, ngoma kukokota mtu saa vile sijui kama ni mbuzi moja hivi. Asita kuonyesha leo, utamuonyesha leo. Utamuonyesha leo. Mbona kuna mara sisi wanaume naona kwamba kweli labda sisi hatukai vizuri. Hawa wanawake ambao maisha yetu yote iko mikononi mwao, hapa mwanamke maisha iko hapa. Akisema leo utalala, utaenda ku utaenda. Wakisema kambi mzima, tunasema wote waende huko huko huko, twende kuwajengea yale manyumba building tutajenga pale makaburini kule. Ya utajenga kweli? Unachezea mtu ambaye maisha yako mikononi mwako, na unatamka kwa kinywa mwanamke hana akili. Maana yake mama yako pia hana akili, si mwanamke? Familia takatifu tumeombwa katika Injili tuone picha ya Maria na Yusufu. Hawa kwanza wamemkaribisha Yesu, wamemkaribisha Yesu wakijua ni nani baadaye. Haingekuwa kwepesi, mimi siyamjua mume, nitazaa namna gani? Lakini mwishowe unasema kwamba basi nitendewe kama unavyosema. Kukaribisha yule mtoto Yesu. Yusufu naye pia amkaribisha. Sio kwepesi mtu uliompenda unatazamia nitamuoa, baada ya miezi mitatu unakuta anaanza kuwa na kidude.
Uliyempenda wewe unajiuliza ni bosi, je, amenenepa ni nini? Lakini unajua ndani una kidude, lakini unavurugika, na baadaye unashauriwa kwa simu, naambiwa hapana, usiogope, kuna 1 2 3. Anasema amen, nakubali. Wamemkaribisha. Na itoshi, walizungumza na mtoto wao, walimlinda watoto. Herode alipotaka kumaliza, kimbilie Misri, wameenda pamoja, hakuna ubishi, ulinzi hadi pale tena wamerudi, wapo pamoja. Yosefu na Maria wako pamoja. Tujifunze kitu. Huyo Yesu ametafutwa, amejibu wazazi majibu mepesi tena mazuri sana, na baadaye ametafutwa, amekubali, wameenda pamoja. Unaona? Je, tukitafutwa sisi na wazazi wetu, uko wapi Nyasa? Uko wapi John? Njoo twende. Tunasema nini? Mkono wa kwanza kujibu. Unasema nini? Ushasikia tu unasema nini? Je, tunapotafutwa tukipatikana tunakubali mashauri ya wazazi? Cha muhimu leo ni siku njema kwetu ambayo inaita kila familia kuchukuliana, kusameheana, na kila mtu ashike kile ambacho anatakiwa kukifanyia kazi. Itakuwa vyema. Watu tunateseka, tunajua, lakini sasa ni wakati wa kila mtu aangalie maishani mwake, nifanye nini? Vijana wenzetu, watoto wetu, mjiangalie. Mwache kusema umeshanifanyia nini we mama, umeshanifanyia nini we baba maishani mwangu. Na kuomba uende ukamate kalamu na karatasi, uanze kuhesabu tonge za ugali tangia anze kulishwa mwaka ule hadi leo tarehe 20 na ngapi leo?
Na tisa na
Ngapi? Haya. Ukipata jibu 0 ya matonge ya ugali niliyokula, basi endelea na maneno yako. Lakini ukiwa kama maneno yako unachimba ni kaburi yako. Ulichokifanya nikifanya. Na baba na mama tuungane kwa pamoja, tusameheane makosa yetu, tuwe mfano bora kwa watoto. Watoto wasio wayatima ambao wazazi wangali wanaishi, itatusaidia. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeheshimu mpango wa Mungu. Basi kwa yote yale wapendwa, tunajitambua, ni wakati wa tafakari. Tumuombe Mungu azidi kudumisha baraka zake ili familia zetu ziwe takatifu na zisiwe familia takataka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.